Mtazamaji, ni furaha iliyoje kuungana nawe tena katika kipindi cha H Express. Hapa tunajifunza masala ya kifamilia, na kwa sababu sisi wote ni wanachama katika familia kwa njia moja ama nyingine, aidha wewe ni baba, pengine wewe ni mama, ama wewe ni mtoto, ni vyema tuweze kujifunza mawili matatu kuhusu masala ya familia na pia jamii kwa ujumla. Wewe unapatikana una sehemu fulani katika jamii, na ni vyema kwamba sehemu ile ambayo umepewa ama ambayo wewe unapatikana kwayo ni uifanye kwa njia inayostahili ili uweze kujiendeleza wewe kwanza kama binafsi, ndiposa wengine wanapokuangalia wanasema kwa kweli wewe ni tofauti, na watatamani kukuiga, na naamini kwamba jamii kwa ujumla itakuwa mahala pazuri kwa sisi wote kuweza kuishi. Manake sasa tunaelewana, kila mtu anapewa nafasi yake, kukorofishana hakupo, hata kama kuna changamoto, mambo mawili matatu ambayo pengine hatusikizani, inakuwa vyema kwa sababu tunajua ni kwa njia gani tunaweza tukatatua matatizo yetu, na pia unamjua mwenzako. Sasa ndio muhimu katika familia. Naomba kwamba uweze kuungana nasi tunapoanzisha kipindi hiki, kwa sababu hii leo tutajifunza masala mazito na mambo mazuri sana katika familia. Kabla nikuletee mgeni wetu upande huo mwingine, wanaotusaidia kuendesha kipindi hiki ni Samuel Maangi na pia Jason Wekesa ambaye yuko upande ule ndiye kiongozi wetu siku hii ya leo. Haya, katika studio nina mzee Mwalimu David Omandi. Karibu sana mzee.
Asante.
Imekuwa wiki nzima tangu tulipoonana.
Ya, wiki imeisha salama, tumshukuru Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Ya.
Tumetangamana na watu na wengine wengi wanasema kwamba wanafaidika na wanafurahia sana kipindi hiki. Sijui wewe unapotangamana na wao wanakuambia nini?
Nashukuru sana watazamaji wetu kwa sababu yani si watu wakubwa, si watoto. Kwanza kuna watoto wadogo ambao wakiniona wanakuja wanasema, "Ai, tulikuona kwa TV." Nawasalimu. Nasalimu watazamaji wote nikiwaambia karibuni kipindi hiki mkitumia ili kurekebisha familia zenu. Yeah.
Haya, naamini kwamba hata leo haitakuwa tofauti. Sasa turudishe nyuma kidogo, wiki iliyopita, ndiposa tuangalie leo tunazungumzia nini.
Asante. Suala ambalo tunalolizungumzia kwa vipindi ambavyo vimepita lina uhusiano wa karibu sana na mambo ya mawasiliano nyumbani. Communication breakdown huja kwa sababu ya watu kutoelewa wenzao waliumbwa kivipi. Kuna maumbile nachukua wale ambao pengine ni mara yao ya kwanza kutushika ili waelewe tuko wapi. Kuna jinsi ambavyo mtu ameumbwa, wa kunyamaza ananyamaza, wa kuongea anaongea, pasipo wewe mwenyewe kujua mwenzako ambayo mlioana naye ako sehemu gani, mtakuwa mnakosana pasipo kuelewa ya kwamba huyu mtu aliumbwa hivyo. Unafikiri anafanya kiukaidi, hata ananinyamazia, ninauliza swali anijibu, ananiangalia tu. Huyu mtu aliumbwa wa kukuangalia, aendelee kutafakari bila neno, si mwepesi kwa kusema.
Yeye sio mtu wa kusema sana.
Aliumbwa hivyo. Na wewe unaanza kukasirika ya kwamba amekataa kukujibu. Anakuja kukujibu after some hours ama after a day, ndio anakuja kusema sasa huyu ananiletea hii jibu saa hii kwa nini? Aliumbwa hivyo. Tutakapoanza kuelewa maumbile ya kila mtu, umchukulie vile yako, amani itarudi katika nyumba nyingi. Kuna watu hawajui waliumbwa wako pande gani, ni kwa nini huyu hupiga kelele, kwa nini huyu anamenyamaza. Ni vizuri tunapofundisha mambo ya temperaments, tuliambia watazamaji wetu ya kwamba wao wanaandika chini ndio waanze kuangalia yeye ako wapi, mwenzake ako wapi, ili wakati ambao watakapoanza kuwasiliana itakuwa rahisi. Unajua huyu mume wangu ninapomuuliza swali anachukua siku nzima kulitafakari, kesho yake ana expect majibu. Utakuwa unaishi na yeye hivyo. Haya, wale ambao wanaume ambao wanasema wake zao wanawapigia kelele, mpaka hata wengine wametoroka boma, hata mke anampigia kelele pasipo kujua kama huyu aliumbwa wa kuongea. Mama anasikia vizuri anapokupatia story, na wewe hutaki story, unasema anakupigia kelele. Ni kutoelewa temperament za mwenzako. Sasa tushasoma sanguine, tukasoma choleric, Sasa tuko kwa melancholy. Yeah.
Na ulisema tabia yake ni ana tabia gani wiki iliyopita? Kidogo tu pengine vipenge viwili, alafu tumwangalie huyu jamaa kama rafiki. Mimi nikiwa naye kama rafiki nitarajie mambo yapi kutoka kwake?
Tuliyasema machache kuhusu hisia zake, yeye huwa namna gani. Alafu tukasema kama mzazi yeye huwa namna gani, kama mfanyikazi ofisini yeye ako namna gani. Kwa ufupi ni kwamba kwa upande wa hisia yeye ni mtu ambaye anapenda kuchambua jambo. Katika lugha ya Kiingereza tunasema ana analyze. Kukitokea jambo anataka kuchunguza kindani iko aje. Yeye ni mtu ambaye hutumia fikira zake vizuri, ni mwerevu. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni genius.
Hesabu mpe basi.
Yeye hutumia talent zake vizuri. Katika mambo ya kikazi ama katika kimaisha ni mtu ambaye hujitolea kufanya kazi yake. Ni mtu ambaye ni mwangalifu sana. Na anapenda ubora, vitu safi, very clean. Tulisema upande ule mwingine kwamba is a perfectionist. Anything, kama ni meza anataka iwe clean, kama ni glasi ya maji iwe clean, tuliongea.
Hataki kuona ikiwa na doa hata kidogo.
Sasa tukija katika upande wa kuwa mzazi, anawekea watoto wake very high standards. Mtoto anajaribu afikie mahali baba anataka afike, afiki.
Lakini hafiki. Kila siku anaambiwa tia bidii.
So watoto wa melancholy wengi wamesoma, lakini wamepitia majuto. Unakuta ni mgumu sana, anaweka very high standards, watoto wana struggle, lakini anyway mwisho wa mambo wanafaulu.
Sasa huyu jamaa, unajua mambo ni mengi, lakini yeye kama rafiki, hisia zake nitarajie nini kutoka kwa mtu kama huyu?
Sasa yeye kama rafiki, kuna mambo ambayo tunataka tuyazungumzie pia. Ni mtu ambaye huchagua marafiki kiuhakika.
Yuko makini sana.
Ako makini sana mtu ambaye ataita rafiki.
Sio yeyote tu akija anakuwa rafiki.
Sio rahisi awe na marafiki wengi. Anachagua marafiki yani cautiously. It's very cautious to get a friend, meaning hana marafiki wengi. Now,
Unajua kuna wale wengi mi naona kuna wengine akiingia tu popote ametengeza urafiki. Akiingia popote ametengeza. Sasa huyu inaonekana ni tofauti.
Asante. Unaona sanguine. Sanguine ni mtu ambaye anapendwa na anybody. Anachukua less than a minute, watu wote ambao amekuta ni wageni wamekuwa marafiki zake, kwa sababu anajua vile ana interact. Lakini huyu atachukua muda kuja kuita mtu rafiki, amechukua muda. Na sehemu ya pili ni mtu ambaye hapendi mstari wa mbele. Unajua kuna watu hata kanisani utawakuta kwamba wanachukua zile viti ya nyuma kabisa. Kanisa ikiisha, yeye ndio wa kwanza kutoka na angojei wengine, bado anaenda. Tabia ya huyu mtu hapendi mstari wa mbele.
Hapendi kujionyesha sana.
Hapendi kujionyesha sana.
Nimeona wengine hata kwenye michango analeta hela zake, lakini anasema isitangazwe. Hataki.
Wewe umejua. Sasa wengi ambao hawapendi popularity ama kuonekana kanisani, hata kumsalimia. Unajua kuna wengine wanaweza kuja kanisa vile sisi tumezoea kwamba karibisheni wageni, hataki asimamishwe, hataki ajulikane. Mkimsimamisha the following Sabbath ama kanisa hiyo ingine inafuata hatakuja. Apendi, anapenda kukaa kule nyuma. Yeah. Na wakati mwingine kuna watu ambao wanapenda kukosa attention.
Hata makanisani.
Ajulikane yuko.
Wewe ushaiona ukienda umefika kanisani mapema, lakini mwingine anaingia saa 6, haswa kina dada anatembea na zile viatu zinagonga chini.
Kabisa kabisa, kila mtu ajue ya kwamba ameingia, na tena nia yake ni waone amevaa nini. Kama ni nywele, kama ni nywele alitengeneza, nataka anapokosa attention na viatu, watu wanasema ni nani huyo? Obviously macho yote huyu hata kujulikana ya kwamba anaingia hataki.
Ajulikane.
Nimeona wengi.
Aingie polepole, aende atafute mahali ajifiche hapo. Yeah.
Mimi naona ni kana kwamba tabia kama hizi ni zingine, naona ni kama ninazo. Manake nimeenda hata makanisani, unapata mzee anakuambia tunataka, na wewe unataka ukae utulie kidogo.
Hakika kwanza hiyo nimeiona. Tumetembea na wewe, haupendi ujulikane.
Unataka utulie kidogo, lakini sasa nasema lazima tuseme Chacha yuko hapa.
Sasa unajua wewe ni mtu wa watu. Nikisema mtumishi, hata ukijificha sura yako inakutoa katikati ya watu, nasema huyu mgeni si wa kawaida. Mbona unafanana Chacha? Kumbe ni wewe.
Tuendelee mzee, tuendelee.
Sasa wewe ukiwa melancholy utasumbuka sana kwa sababu ya kuwa katika mambo ya studio, hautaweza kujificha. Hata ukitaka kupaka mlango wa nyuma, huko nyuma watu wako. Hata kuanzia kwa geti wakaribishaji washakutambua tayari, sasa utajificha wapi?
Kila
So huyu apendi attention, naye ni mtu mwaminifu. Kama ni mume ako faithful, kama ni mke ako faithful na amejitolea.
Amejitolea.
Unajua, as a friend, if you get a faithful friend, if you get a faithful husband,
Yeye liwe liwa. Hata ukipigwa vita yeye yuko na wewe tu.
ako na wewe tu. Sio ni mtu mzuri kwa upande huo sana.
Kabisa. Maanake kuna wengine akiona tu jambo kidogo na kutoroka.
Sasa kwa sababu hiyo nataka kuongezea kwamba pia ako na tabia ingine ambayo ni nzuri. Yeye hupenda kusuluhisha matatizo ya watu. Watu wakicomplain ni mzuri sana kusikiza na kufanya nini na kutatua, ya kusuluhisha.
Kuyasuluhisha. Ana huo uvumilivu wa kusikia mambo.
Ako na huo uvumilivu ya.
Ni watu wazuri kama hawa, lakini pia tutaangalia unyonge wake.
Sasa ni rafiki ambaye ako na huo uwezo wa kutatua matatizo ya kicha. Pia yeye ni mtu ambaye anakuwa na concerned na issues za watu katika mambo ya chaplaincy. Unajua watu wengi wakiniona na hii uniform wanasema ni ya adventurous.
Ushaipigiwa salute ukipita barabarani?
Kabisa, hata wengine wananiita jeshi la wokovu. Hii uniform ni ya chaplaincy, lakini wengi wanafikiri ni ya adventurous. Sasa tunaposema ya kwamba chaplains ni watu ambao wana care, they care and they are concerned with the people's problems. Now huyu melancholy akiingia chaplaincy atafanya kazi nzuri, anasikiza tena,
Manake anasikiza, ana huo uvumilivu umesema.
anataka kusolve shida za watu, atakuwa mzuri sana katika sehemu hii ya utumishi.
Sasa huyu ni mzuri akiwa mke nyumbani ama hata awe mume wako, unafurahia sana manake haswa kina dada wanapendwa kusikizwa.
Nakwambia ukipata melancholy as a husband, huyu mwanamke atafurahi sana, lakini kuna wengine ambao hawataweza kuishi naye. Mnakumbuka vizuri tulisema he is a very smart guy. Hata anaweza kuwa ni mwanamke ambaye ako very smart na mume wake sio smart, hawataendeshana.
Ako anaangalia doa, hataki
Imagine viatu peke yake. Unajua viatu na socks vinaleta vita nyumbani. Ikiwa mama ni melancholy na mume ni tuseme ni sanguine. Sanguine ni mtu ambaye anakuja ako rowdy. Akija hapa anatoa viatu, socks anarusha pande hiyo, hataki kujali mali inaanguka, viatu anawacha hapo. Sasa huyu melancholy atamnyorosha. Anamwambia, "Now what is this? Eh? Au uchafu aina gani?
uchafu wa aina gani?
Sasa ukitoa viatu unaweka kwa carpet, si ungewacha viatu kwa mlango?" Mnaanza kugombana kwa sababu ya jinsi ambavyo mlivyoumbwa. Unaona? Sasa utakuta ya kwamba mama wamekosana na mume wake ambao mama ni perfectionist, vitu yake anataka viwe very clean, lakini mwanaume sio perfectionist. Lazima wewe wanagongana. Ni vizuri hawa wawili waanze kuelewana ya kwamba huyu si perfectionist na huyu ni perfectionist. Wanaelewana alafu wanasameana. Wanapogongana, perfectionist ajue ya kwamba lazima train yule mwenzake, amwekee hata kikapu mahali anaweka socks huko nje. Namwambia ukija toa hii uweke hapa ndani, alafu siende kuoshwa. Azoee hivyo
Nimeingia nyumba nyingi sana, unaona watu tabia tofauti tofauti. Kuna nyumba unaingia imepangika, unapofika mlangoni unaacha viatu pale, kuna viatu vya kutembea nyumbani unapewa. Unapoenda pale hata nguo zinawekwa mahali sawa, vyombo viko sehemu yake, kila kitu sehemu yake.
kila kitu. Hiyo familia uchunguze wenyewe, ni there is a melancholy person hapo.
Maana hakuna njia vile vitu vinaweza kupangika kama hakuna mtu ambao ni perfect. So perfectionist anafanya mambo. Can I tell you, hata hizo nyumba kuna watu ambao wanaingia na viatu bado. Mtu anaona hakika chini ni carpet, lakini yeye anasema hawezi kutoa viatu. Anaingia na viatu, anakanyaga tu. Sasa imagine huyu melancholy anaonaje? Ni wageni wamekuja, lakini mgeni amekuja pengine na matope, amekanyaga mpaka carpet.
Unamkera.
Inamkera, atakukaribisha, lakini huku ndani anaumia kwa sababu yeye hapendi uchafu. So ni vizuri tuanze kuelewa watu vile Mungu alifanya nini, aliwaumba.
Kwa hivyo tusome unapoingia tu nyumbani, kuanzia mlangoni pale unasoma hali ya mazingira pale nyumbani.
Unajua mimi ni mzee, saa ingine huwa natembelea watu katika nyumba zao. Ukiingia kwa mlango unajua ni nyumba gani utaingia na viatu, na kuna ingine ambao unawacha. Ukipata watu wamewacha viatu kwa mlango, si hiyo ni inakuzungumzia tu ya kwamba hata wewe toa nini?
Toa viatu.
Toa viatu.
Lakini kuna wengine ambao wamevaa zile socks zimetoboka.
Oh, hata sasa hapo ndio tabu iko.
Sasa ni waoga.
Anyway, siwe simetoboka ama siwe sinanuka. Unajua kuna watu ambao miguu yao iko na unyevunyevu alafu inatoa harufu.
Ina shida kidogo.
Mtu akiingia mahali kama hapa anakuwa na shida sana. Hatuwezi kumuelewa ya kwamba ameingia na viatu kwa sababu akitoa watu hawatakaa kwa hiyo nyumba. Lakini unajua perfectionist hataelewa, yeye anaona uchafu. So wakati mambo mengine ni magumu.
Kweli. Sasa
Sasa huyu mtu tabia ingine ambayo inanifurahisha pia ni kwamba as a friend ako na machozi mengi sana.
Machozi tena yatoka wapi?
Machozi kwa sababu anaguswa katika lugha No, anaguswa na akiona mtu ameingia kwa shida, naye huguswa na ile shida.
Manake anakusikiza.
Tukisema anakuwa moved into tears and ako compassionate. Compassion ni huruma ambayo imezidi huruma. Neno mercy inaweza kuwa unahurumia mtu katika shida zake, lakini compassion unamhurumia na unatafuta njia ya kumsaidia
Unajiweka katika viatu vyake.
kabisa. Unajua Yesu mwenyewe alikuwa compassionate, na Wakristo wote ambao wamembeba Yesu katika maisha yao wanastahili kuwa compassionate. I think this person can perform well mahali ambao kuna tatizo na atumwe kwenda kufanya nini? Kusuluhisha. Yesu alilia, hata Biblia inasema alilia. Now huyu mtu anakuwa moved into tears wakati ambaye ameguswa na mahali ambayo mtu amelemewa.
Naona ni nini manake umesema yeye atakusikiza, atakupa masikio ya kusikiza matatizo yako, anataka kusuluhisha.
Yeah.
Kwa hivyo unaposema kweli kwamba zile hisia anajiweka katika viatu vyake, naona naelewa ni kwa nini.
Aya, ni kweli, unajua aliumbwa hivyo. So yeye ni mtu ambao utafuta mchumba bora
Haanguki tu.
angukie. Unajua sasa naona ni vizuri atafute, kwa sababu wewe umezaliwa, you are a very clean person, na unataka vitu yako iwe inapangwa ipangike. Unaweza kuleta mtu ambao sio clean.
Sasa nakuelewa, manake unajua nimezungumza na watu wengi, unapata mwingine anasukumwa kutoka nyumbani, wanamwambia miaka inakupita. Anasukumwa tu, kumbe kuna uwezekano kwamba jamaa anatafuta kwa umakini sana.
Yeah, kuna watu ambao huchukua muda hata unashangaa huyu mbona anasema bado sijapata the right person. Kwa hivyo in actual sense wao utafuta ideal mates.
Manake nimeona hata makanisani jamaa wanauliza inakuwaje ndugu yangu, manake akina dada ndio hao. Mko nao katika kikundi kimoja cha vijana, wanaolewa, wanaenda, wanakuacha wewe, una mpango, unasubiri nini?
Kwanza tatizo hili la vijana naona kama tutarudisha hii kipindi kwa sababu inaonekana vijana wetu hawana haraka kuoa siku hizi. Wavulana wamejaa kanisani, wamekomaa, wasichana wamekomaa na hakuna mtu anazungumzia mambo ya ndoa. What is happening? Nafikiri tutazungumzia hili au tuseme hivi, melancholy hupenda sana kuchagua mtu ambao ni bora kwake.
Yeah.
Maana asipompata huyu, wakati mwingine kuna watu ambao wameoana kwa sababu ya matatizo nyumbani. Uniruhusu niseme hii kidogo kwa sababu vijana wetu wanatusikiza. Most ladies hawaolewi kwa sababu wanataka kuolewa.
Anatoroka shida nyumbani.
Anatoroka shida nyumbani. Sasa mtu kama huyu anaingia mahali ambao hakuangalia vyema.
Yaani ni kama amepata an alternative savior kutokana na matatizo ya wapi, ya nyumbani. Wazazi wengi, wengi hawaelewi ya kwamba pengine behavior yao hufanya wasichana waolewe mapema bila kuwa na kijana mzuri. Amekutana na mtu kwa barabara, anasema afadhali huyu, tuende na huyu, na anapoenda hivyo actually maisha yake inakuwa ngumu.
Sasa swali ni je, kuna vijana wengine ambao nimeona ameletewa mke kutoka mashambani. Huyu inaonekana ni ngumu, manake utamletea mke alafu upate hawaendani.
Nakwambia kwanza, kumkubali itakuwa shida, not unless amfahamu na aone ya kwamba pia huyu ambaye ameletewa ni mtu ambaye wataendeshana. Can I tell you, ndugu Chacha, ni ngumu, ni ngumu, hata mama mwenyewe atateseka sana ikiwa hayuko katika scale ya kuhandle melancholy. Nilikuwa nawaelezea hapa ya kwamba hata glasi ya maji peke yake mbele ya wageni
Anakutoa rangi.
anakutoa rangi. Sasa unaona ni vizuri achague.
Sasa huyu jamaa tumempamba sana, ana unyonge wake.
Sana. Unajua wakati mwingine tunaposema mazuri ya mtu, everybody anasema in fact that is the right person to marry. Lakini ujue unavyoangalia kutoka upande wa uzuri, huyu mtu ni mzuri sana, lakini pia ako na unyonge wake.
Hebu tuelezee mawili matatu kabla tuende mapumziko. Unyonge wa huyu jamaa.
Huyu jamaa ni mtu ambaye hukumbuka yale ambayo yako kinyume,
Mabaya.
mabaya. Mtu ambaye anakumbuka mabaya anaweza kuweka record ya kumbukumbu ya kitu ambayo alifanyiwa year 2000.
Kwa hivyo yeye anaona mabaya tu mara mingi.
Wakati mwingi unapokosea asahau. Unaona hiyo ni ubaya wake.
Wakati uliopita ulifanya hivi.
Anakumbuka. Kama ni mama ambayo ni melancholy, na most of them ambao ni melancholies wanaweka kumbukumbu ya mabaya. Kama ulimpiga 20 years ago kwa sababu ya kosa fulani, iko every time ambao mmekosana mahali iko.
Kuna wakati ulinipiga.
Siku moja akija kulipuka anakuimbia kuanzia 2000 mpaka saa hii yale makosa yote ambayo umefanya nini, ako na record nzuri, yeye hawezi kusahau mabaya.
Kwa hivyo ukiona mtu ambaye kila wakati unajua ni mabaya tu yanatoka, yule jamaa jua licha ya yeye kuwa na uzuri wake, sasa huu ndio upande ule mwingine ubaya wake sasa.
Asante, ndio tunataka kusaidia watazamaji ya kwamba unaye mtu aina hiyo, basi ujue ni melancholy, si makosa yake kukumbuka yaliyopita, ni maumbile.
Maumbile. Kuna jambo nyingine?
Ya la pili ni kwamba huyu mtu ako moody na tena anakuwa depressed. Yaani kwa lugha ya Kiswahili ya kwamba tunasema ni mtu ambaye anakuwa na huzuni tena.
Nyakati nyingine unajua hata unaingia ofisini unashangaa ni nani amekukosea ndugu yangu. Ndio umeingia, tumekutana na wewe, tayari umekasirika, hata tuje ni salamu tu nakupa.
Unajua hawa watu ambao wako moody hata unaweza kutafuta ni nini ambayo imemfanya asikie vibaya au huwezi kupata. Saa ingine ako na furaha, saa ingine ako na huzuni. Lakini sasa hawa watu ambao ni melancholies, in actual sense wanakuwa na huzuni kiasi ya kwamba hata wakati mwingine akiwa na stress na depression hiyo ni rahisi kujinyonga. Na uzuri ule wote ambao umesikia, lakini sasa hapa tena
Asaidiwe vipi? Manake yeye uzuri wake ni kwamba anapenda kuwasikiza wengine na kusuluhisha matatizo ya wengine. Lakini yeye hisia zake ukiona akikasirika.
Sasa yeye hawezi kuzuia huzuni wake, ako na huruma, anaweza kusaidia wengine, lakini yeye inapomzidi tena ndio huyu ako na huzuni ambao unaweza kumletea depression.
Sasa huyu sijui kama tutampa sanguine, manake sanguine ni mchangamfu au akimchangamsha kidogo kidogo.
Ya katika marriage huyu mtu akipata sanguine wataenda sana. Wataenda sana, ijapokuwa wakati mwingine atakuwa anakwamisha sanguine mahali pengine, lakini wataenda sana. Wakati ambao ako na huzuni, sanguine anakuwa radio nyumbani.
Lakini jamaa hataki kujulikana akienda popote, lakini sanguine anakuwa mchangamfu, anaonekana kila wakati, so atakuwa anamwanika peupe.
No, sasa vile iko hawa watu uko sana. Sanguine akipeleka melancholy kanisani, alafu aende apeane jina Wasimamishwe. Wakirudi nyumbani anamwambia mimi sipendi huwe napeana jina yangu kanisani.
Mambo yako fanya kivyako, ukitaka kuonekana.
Kama hawa watu kama wanataka kukusalimia wakusalimie wewe, sitaki kuonekana. Hiyo matatizo ambayo tunaongea yako.
Mzee, hebu tupumzike kidogo.
Asante.
Haya mtazamaji, usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Haya mtazamaji, karibu tena katika sehemu ya pili tuweze kumalizia kipindi hiki. Ni kizuri, manake mimi najifunza mambo mengi hapa. Kwa hivyo hata tunapokutana na wewe nitajua tu wewe unapatikana katika kiwango kipi, maumbile yako ni yapi, halafu tujue tutafanya mambo yetu kivipi na kwa kuchukua mwelekeo gani. Haya, wacha nimkaribishe tena Mwalimu David Omandi tuweze kuendelea. Unasema huyu hata mnapoenda kanisani, kama wewe ni sanguine, anasema wewe fanya mambo yako kivyako, usinianike peupe.
Hataki kujulikana.
Sasa hata ukiketi hata mkutanoni, itabidi yule sanguine akae kule mbele, yeye atakaa nyuma, manake hapendi mambo ya kujianika mbele mbele.
Wakati mwingi hawezi kukaa pamoja kwa sababu huyu sanguine ni mtu wa watu. Sasa anapokaa na yeye, watu wengi watakuwa wanapitia kwa sanguine na yeye hapendi hiyo. Kwa hiyo unapata wanajiseparate. These people wako katika society na in actual sense unaweza kuwaona hata kanisani.
Nimeona wengine unajua mimi napenda kutumia mifano iliyo hai. Unatoka kanisani ama unatoka kwenye mkutano fulani, mke na mme, mke ni mtu wa watu. Anataka, unajua watu wa watu, anasalimu huyu, anaongea na yule, anaongea na yule, na mme hana huo uvumilivu. Alafu unaona mume anaanza kutembea pole pole, mume anaenda, unaona ameenda katika umbali fulani, mke bado anamaliza maliza mbio mbio, anashikashika mkono ile ya mwisho mwisho, alafu anatoka mbio anajaribu kumfuata.
Ama kumfuata. Wengine huwa wanaenda anaingia kwa gari ananyamaza huko, akikungojea for 10 minutes, hiyo unajua sasa ataanza kupiga kelele. Unasalimia watu nini? Yeye haoni haja ya watu kusalimiwa kwa sababu hisia zake haziko hapo. Yeah.
Tabia nyingine
Asante. Jambo lingine chacha, huyu mtu hupenda kuumizwa.
kwa njia gani?
Najua naona umenyamaza.
Nashtuka.
Actually he enjoys being hurt. Yaani kama ni kitu fulani imefanyika, kuna watu ambao huchokoza wengine kwa nyumba na anataka kukuumiza makusudi. Ukianza kuumiza melancholy, hiyo ni furaha yake. Ushawahi kusikia mama ambaye anauliza mume wake kama ashawahi kumchapa kama mwanaume ikiwa yeye anakosea?
Nasikia ni kana kwamba rafiki yetu Jason anacheka kule kwingine.
Haujasikia hiyo?
Sijui imemfurahisha kwa nini.
Imagine mtu ambaye anapenda kuwa hurt. Sasa wewe unapotafuta njia ya kumuumiza ili aumie, unafanya kazi ya bure.
Kumbe unafanya kazi bure.
Yeye utamfanyia mambo na in actual sense utamuona akiwa virako.
Manake hata ukimkasirisha ndio kawaida yake yeye, hiyo ndio maumbile yake, wakati mwingine amekasirika tu.
Yeah. Lakini wacha nikwambie, asante hapo umesema, nakuja hapo hapo.
Kwa hivyo yuko nyumbani.
Yeye ako na false humility, ako na unyenyekevu bandia. Anapenda kuumia, anaumia, lakini anaficha asionyeshe, hataki kuonyesha kwamba ameumia.
Hataki kuonyesha kwamba amekosewa.
Yeah. Wakati mwingine unaweza kupata huyu mtu anakaa na ninyi lakini hayuko na ninyi, ako in another world, ako hapo ananyamaza, ako katika dunia ingine na ninyi mko hapa na hamjui.
Ako tu pale anajua mmemkosea na nini kumbe unapoongea anapiga hesabu, anajua tu wewe hatuwezi fanya kazi pamoja. Lakini hasemi.
Kitu kingine ambacho kiko very funny, huyo mtu hajipendi.
Kwa njia gani?
Yaani kwa lugha ya Kiingereza tunasema kuna low self esteem. Kumbe ndio sababu hataki kujulikana, hataki kujionyesha, hataki kuonekana, hataki mstari wa mbele, ako na low self Esteem. Yeye mwenyewe ajipendi.
Nimeona watu kama hawa wana hata, ukimkosea tu kidogo anarudi kwake, anaona ni kana kwamba umemdharau. Mara mingi unasikia mtu anasema umenidharau, kumbe na wewe ulikuwa tu unajieleza tu, pengine unamwelezea jambo kidogo tu hivi. Kumbe ana huo msukumo huo.
Kujidharau huja kwa sababu ya low self esteem. Yeah. Imagine ni mtu mzuri anafanya mambo makuu, lakini katika akili zake bado unaona ni kama yeye hastahili kuwa mbele ya nini ya watu, ama hastahili kuonekana. Ndio sababu unaona anakaa mstari wa nyuma, hajiamini.
Hajiamini bado. Pale nyumbani si utapata shida kama ni mke na mume, manake mke akiongea kidogo anaona huyu pengine huo msukumo huo ndio utafanya aone kana kwamba mke amemdharau ama mambo kama yale.
Ni kweli. Ya, kitu kingine ni kwamba huyu mtu anakuwa self-centered.
Ni yeye tu.
Ni yeye tu.
Kila kitu
Hapo sasa ndio tatizo iko. Unajua ukiona tukisema ni perfectionist, kila kitu lazima ifanywe vile yeye anafanya nini? Anataka. Mtu ambaye ako self-centered anaweza kuchukua maoni yako kweli?
ni ngumu, manake kila kitu anaangalia kulingana na mtazamo wake.
Mtazamo wake. Kama ni nyumba mnataka kujenga, iende na plani zake. Kama ni mahali fulani mnataka kununua, ni hapo ndio kusuri, kwa sababu yeye ndiye anaamua. So wakati mwingine ukiishi na mtu ambaye ako self-centered, huwa unashindwa kwa nini afungue mlango kidogo ya kukusikiza,
Akupe nafasi hata wewe.
So hili ni tatizo lingine ambalo linasumbua melancholies. Yeah.
Ni vizuri tunajifunza, na naamini kwamba hata mtazamaji anapata mawili matatu, manake na hakika kuna yule ambaye pengine akitizama na anaona mwenzake ana tabia kama zile, kwa hivyo anapoona unyonge najua itamsaidia yeye ule uzuri wake, akifunika unyonge wa huyu mwenzake basi mambo yanakuwa sawa.
Asante. Tatizo lingine ni kwamba huyu mtu hupenda kujichunguza.
Lazima ajihoji.
Anajichunguza kuanzia mavazi mpaka kiatu tuliongea. Akiona vumbi kwa kiatu tulisema anatoa nini? Handkerchief kwa mfuko. Handkerchief ni nyeupe, lakini anataka kupangusia kiatu ili kiatu ikae ina shine. Ameonaje ya kwamba kuna uchafu? Anaangalia, anajichunguza. Unajua kuna kujitazama nje na kuna kujitazama ndani. Pengine anapojitazama ndani akiona hajafikia, kwa sababu is a perfectionist, anajidharau.
Hajafikia ile kiwango chake ambayo anaona ni kizuri.
Anageuka tena kujidharau. Yeah.
Pengine ndio maana unapata kina dada nyakati zingine hata akikuuliza iko vipi, wewe unaona ako sawa, lakini bado hajaridhika, anasema wewe unanidanganya. Yaani amekuuliza tu na wewe umempa maoni yako kwa uzuri, umemwambia uko sawa, lakini anaona haujamwambia sawa, bado unamdanganya.
Haujamwambia sawa. Ni kweli. Kwa sababu wakati mwingine kuna watu ambao unapata ya kwamba tatizo kubwa ambao liko wako nayo ni anapojitazama yeye na vile watu wanavyomwambia, anaona kama hakuna ukweli. Kumbe kuwa perfectionist, usipofikia kiwango ambao unataka mambo ifanyike, unageuka tena una suffer from guilt consciousness.
Kwa hivyo yeye mwenyewe tayari ashajiwekea kiwango chake.
Amejiwekea kiwango, na tena wakati mwingine anaumia, anasikia ako na hatia kwa sababu hakufanya vile inavyostahili. Kumbe melancholies ni wazuri wakati wa mambo yanavyoenda sawa vile anavyotaka, lakini yasipofikia kiwango kile, ni mtu ambaye anasuffer tena, anajihisi ya kwamba yeye ndio alifanya hiyo kitu ikafanya nini, ikaanguka. Ushawahi kuona watu ambao wakicheza mpira timu yao ifungwe, analia machozi?
Hujuma.
Yani ana feel guilty ya kwamba pengine yeye ndiye alifanya timu ikafanya nini, ikashinda.
Nimeona jamaa fulani kwenye mtandao kutoka maeneo ya Tanzania anasema ni hujuma hii, tumehujumiwa.
Ni hujuma hii.
Na alilia kweli.
Wanacheza vizuri, hata washafunga mabao, lakini walifungwa na bao la mwisho walifungwa. Nao anarudi nyumbani akilia. Most of these people are perfectionist. They want always to win. Maana akiona mwenzake amemshinda, anarudi nyumbani akiwa na uchungu mwingi.
Sasa hapo ni shida, manake utaenda kwa mwenzako upate pengine ana viti vizuri, Wewe pia kiti chako ni kizuri, lakini unataka kwenda kununua nzuri zaidi ya yule. Sitaleta shida na matatizo pale nyumbani.
Yeah. Yeye upande mwingine ako na shida kubwa. Katika lugha ya Kiingereza tunasema he likes persecution. Ako na complexion ya persecuting. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema upenda kutesa. Now, unaona ule upande mwingine ni mzuri. Upande wa ubaya ni mbaya. Anatesa kivipi? Mimi siondoki bado kwa meza ikiwa ni mke ambaye ni perfectionist hataki kuona mume akiwa na uchafu. Ikiwa ni mume ambaye ako perfectionist hataki kuona nyumba ikiwa na uchafu, mke akiwa na uchafu. Anaweza kukuhashimu mbele ya nini? Ya watu. Anakurarua kabisa, anasema hii ni nini unafanya sasa? Hii ni chombo ya kuletea wageni kwa meza. Wewe ni mwanamke mchafu aina gani? Haoni ya kwamba anakurarua. Ndio tunasema yeye ni mtu ambaye anapenda kupersecute wengine.
Yaani anakutoa tu hivyo hivyo mbele ya watu.
kabisa Actually nimewaona mahali huwa mama anaona aibu ya mwaka. Ni wageni. Unajua kuna wageni ambao hata mama akisafu kwa meza anajua sasa hapa nikifanya makosa marks itaenda.
Na ametia bidii, amejaribu kabisa.
Ametia bidii mpaka kila kitu amepanga. Lakini bahati mbaya kitu iteleze, glasi ianguke, imwagike kwa meza, utasikia huyu mtu amesimama anasema sasa angalia. Ni nini mbaya na wewe?
Mikono imevunjika.
Mama anajaribu kurudisha ile sauti nzuri, anasema mzee pale nitapangusa, unajua sasa ni bahati mbaya. Akasema bahati mbaya nini? Hata nilikuona siku nyingine.
Na wageni wamekaa hapo.
Wageni wamekaa wananyamaza. Huyu mtu Sasa ni tabia, tulikuwa tunasema ubaya wa milango.
Lakini ni tabia mbaya hii. Hiyo hata mimi imenikera. Mimi ni tabia mbaya, manake mke wako atasikia vibaya sana na unamwaibisha. Si hata unamwaibisha, wacha niseme si hata unamwaibisha, unajiaibisha wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe, kwa sababu hata wageni wakitoka hapo pengine hawataongea mama sana, watakuongea wewe.
Watakuzungumza na ni wewe ulimchagua huyo mama.
Huyu mzee mbona anaibisha mke wake bwana. Unajua wanawake wanajitolea kutusafu. Sasa hata wewe mwanaume kuna wakati kitu inaponyoka kwa mkono ianguke chini, ipasuke.
Unasema huyu kweli anapenda mkutesa. Hiyo ni kukutesa kweli, atakuwa amekutesa.
Anapenda kutesa.
Lakini yeye akifanyiwa hivyo
sasa, unajua yeye akifanyiwa hivyo ni a perfectionist. Na unajua mjaribu kumtesa vizuri, kule juu tulisema ya kwamba anapenda kuwa hati, anafurahia, lakini anaficha kule kuumizwa kwake. Na vile anaficha inamletea nini? Depression. Unakumbuka vile tuliongea?
Naona zinaungana kweli.
Zinaungana, zinamletea depression. Sehemu ya pili ni kwamba huyu huwa na kinyongo. Unaona mtu ambaye tulisema anaweza kuweka vitu mbaya kwa muda mrefu. Ulimuumiza mahali fulani, anakungojea 1 year after atakugonga. Kulipisha nini?
Kisasi.
Kisasi. Ni mtu ambaye ako na kinyongo.
Kwa hivyo hata ikiwa yeye ametia bidii, ameona yeye ndio amejikwatua vizuri, alafu atoke nje apate jamaa kweli amejikwatua zaidi yake, anapata hiyo kinyongo. Anaona huyu ni inakuwaje amepita kiwango.
Yaani kuna watu ambao hawa ndio watu ambao ung'ang'ana na fashion. Kiatu ikija kwa market ambayo ni kiatu mpya, anataka awe nayo.
Atanunua.
Kama ni suit, zile suit smart. Huyu hawa watu ni wazuri ukiwaona. They are always very smart. Hataki mwingine awe smarter kumuliko.
Afadhali ale sukuma kwa nyumba.
Wako na kinyongo.
Lakini kiatu anacho.
Anacho. Na tena si ya shilingi 1000 hii ambayo tunanunua sisi. Yeye ananunua kiatu ya shilingi 16,000, 20,000. Kiatu inapanguswa na handkerchief, nafikiri ni kiatu ya shilingi 5. Sasa wale ambao ni maskini ndio wanateseka. Kwa sababu wale maskini lazima watembee kwa vumbi. Lakini hata yeye utamwona kila saa akienda ako kwa shoe shiner. Na umaskini wake ako kwa shoe shiner, atoe shilingi 20 30 angalishwe.
Sasa unajua huyu sijui kama mzazi, manake na wahurumia hata watoto. Mtoto unapomwangalia huyu kama mzazi, tabia zake na pengine upande huo ambao tumeangalia uzuri Lakini tuangalie sasa ubaya, unyonge wake. Wacha tuite unyonge, sio ubaya, unyonge wake kama mzazi.
Actually sio unyonge, ni hali yake kama mzazi.
Lakini sasa ikiwa kuna uzuri
Ni hali yake. Wacha nikwambie kuna uzuri wake hapo hapo. Kwa mzazi unaweza kuona unyonge, lakini ni reality, ni hali yake, na huu unyonge uko na uzuri wake. Kwa mfano, yeye hupenda kuweka standards ambazo ziko beyond reach, which is very dangerous and which is very good.
Itamsaidia kuinuka,
High standards itasaidia mtoto kuinuka, lakini yule ambao sio wa kuinuka, unajua sasa yeye sio melancholy, yule si wa kuinuka na teseka ile hakuna.
itasaidia mtoto kuinuka, lakini pia itamtesa.
Na jambo hili sijui nitalizungumzia kidogo, limefanya watoto wengine nyumbani wamekuwa classified. Mtoto ambaye hatafika kwa standard ya melancholy udharauliwa, upaguliwa, yaani kwa boma kuna watoto ambao wanateseka kwa sababu ya hii tabia. Huyu haelewi shule, kwa sababu wengine baba anataka kila mtoto apate A, ni mfano natoa, lakini huyu wako vile Mungu alimuumba si mtu wa masomo, ameleta C+. Familia yote kuanzia watoto wenzake wanamdharau. Inapofikia ni vitu vinanunuliwa, wale ambao wana perform ndio wanafanya nini? Wanapewa. Yule ambaye haja perform anapaguliwa.
Hakuna haja kupoteza pesa kumnunulia.
Na mzazi huyu hajui ya kwamba hakuzaa watoto ambao wote ni melancholies. Alizaa wengine ambao ni sanguines, akazaa wengine ambao ni cholerics, akazaa wengine ambao ni phlegmatics. Mzazi usipoanza kujua watoto wako walizaliwa na temperament gani, pia nao utaanza kuweka.
Utaweka kwa viwango.
Sasa hapa huyu akiweka high standards, wale ambao hawafikii wanajuta.
Okay, sasa kiwango ambacho wengi hujipata kwayo watoto sana sana huwa wanawekwa kwa kiwango upande wa kina mama. Wewe unakaa kama hawafanyi
Wale ambao perform wanafanana nani?
mama mara mingi
Unajua sasa hata mama akiwa hapo, unajua anaichukulia ni matusi. Mbona watoto ngoja, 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 mbona watoto wazuri ndugu jaji, watoto wazuri ni wa upande wa nini?
unakaa kama mama yako wewe.
Wa baba.
Kuna mwingine unajua huo mjadala usiende pale, manake ni mjadala ambao unaweza chukua saa nzima. Nilienda mahali mwingine kanisani, jamaa akawa anauliza, anasema, anajitetea, anasema hata Biblia inasema mtoto mzuri ni nini wa baba,
Yaani inakuwa ni kama furaha ya baba
alafu mtoto mbaya humwaibisha nani?
amwaibisha mama.
Sasa ndio hiyo jamaa alikuwa anajitetea, anasema hata Biblia inasema kwamba wabaya inaegemea upande wa mama.
Lakini ukweli wa mambo, kuna watu ambao wamezaliwa from families ambao wao huelewa. Kama ni shule, akili yao iko sawa sawa, IQ iko juu. Inaweza kuwa ni upande wa mama ambao IQ iko juu, upande wa baba IQ iko chini. Sasa wale ambao hata huyo baba ambao IQ yake iko chini, wale ambao wanafanya vyema ni wake. Wale ambao wanafanya vibaya wako na kichwa kama ya nani? Kama ya mama. Anyway, ni matusi ambayo inatumika nyumbani ambayo sio sawa. I don't support it. Nataka watu wetu waanze kuelewana, wako na temperament tofauti, tofauti, ili unapomwelewa huyu ameangukia hii, unamuelewa ako hivyo, alafu mnamlea akiwa hivyo, mnakaa na yeye akiwa hivyo, ili watoto wote wafurahie.
Waelewe kuna viwango tofauti. Hebu tuelezee tabia nyingine, manake tumebakisha dakika 2, mengine tutaelezea wiki ijayo.
Asante. Huyu melancholy ni mtu ambaye anaweza kufunja watoto wake moyo kwa sababu ya viwango vyake. Kila saa mtoto ameperform, hata ako na marks mazuri, lakini unasikia anasema this is nothing, hakuna kitu umefanya hapa, bure kabisa. Sasa mtoto ile moyo ambaye alikuwa nayo ya kiroho anavunjika nini? Anaweza kuvunja watoto wake moyo. Yeah.
Nimeona wengine hata wanawatusi watoto wake, akifanya shuleni ametia bidii, ndio amefanya vizuri, lakini kuna zile kazi ambayo mzazi tayari yeye binafsi anadharau. Pengine mzazi ni daktari, lakini mtoto anatia bidii, anamwambia wewe utakuwa makanika, wewe utakuwa kazi fulani. Yaani mzazi mwenyewe ashadharau kazi fulani, kwa hivyo kumtusi mtoto wake anatumia madharau yake na kazi fulani kumweka mtoto yule katika kile kiwango.
Kiwango. Unajua hiyo inafunja mtoto moyo. Kwa sababu wewe ulikuwa unataka mtoto awe daktari, ni kiwango cha juu. Unajua watu wanasema madaktari, huyo ndio mtu amesoma. Lakini can I tell you, kuna watu wamesoma sana Ambao ni counselors. Na counselor anafanya kazi nzuri sawa na ya daktari. Tuseme kama psychiatrist, si ni daktari? Na amesomea mambo ya akili. Wacha watoto wakue na vile Mungu alivyowaumba na mahali ambao roho yako inawapeleka. Kila mtoto akichagua, mimi nataka kuwa engineer, na yeye ndiye anasema kutoka kwa roho yake anataka kuwa engineer, mruhusu aende afanye engineering.
Akitaka kuwa yule makanika, apewe nafasi.
awe Makanika. Nakumbuka my brother ambaye anayenifuata anaitwa Joel Omandi. Yeye alipofika standard 7 aliambia baba, mimi sitaki mnisumbue na mambo ya kusoma zaidi. Kile mimi nataka kuwa na ujuzi wa kutengeneza magari. Tukajaribu kumpembeleza my brother. Najua akitazama hii atacheka tu. My brother, waja kuwa mekanika bila nini? Bila masomo magu. Akasema hapana, wacha kusumbua wazazi hawana pesa. Mimi nataka kuwa mekanika. Na in actual sense it was in his heart. Unajua alikuja akafanya mekanika mpaka akaachiliwa na serikali, hiyo ndio inamlisha.
Na anaifanya vizuri sana.
Anaifanya vizuri, amekuwa mkubwa sasa kwa hiyo laini yake. Na anafurahia kazi yake. Imagine unapoona mechanic ameweka zile oil, ile overall ambayo iko na oil, unaona huyu mtu anasumbuka sana. Mtu kama wewe Chacha huwezi kuvaa ile overall. Lakini yeye hufurahia kuona overall iko na oil kwa sababu anajua hapo ndio mkate yake.
Amefanya kazi kweli.
Mkate yake iko hapo na anafurahia kufunga vitu.
Uzuri ni kwamba hajaiba, hajamuua mtu, jasho yake.
Hajaiba, ni nguvu zake, anafurahia. Sasa that is what we are encouraging. Wazazi wajaribu kuona mtoto na weaknesses zake na mahali ambayo anaelekea, wamsupport hapo.
Neno lako la mwisho.
Asante, nataka kuongea kwa watazamaji ya kwamba mambo haya ambayo tunayoyazungumza ni mazuri na yanaweza kukusaidia ukarahisisha vita ambavyo vilikuwa nyumbani kwa sababu unaelewa sasa. Tafadhali jua mwenzako aliumbwa na shida gani. Wakati mwingine kuna watu ambao wako na maswali, tunataka mtusaidie. Unapoandika swali lako anza na H Express. Ili utofautishe, ndio tunayapata maswali haya rahisi, kwa sababu watu ambao wanatuma maswali kwa studio ni wengi. Ukiandika hivyo next time tutakujibu na tutakusaidia. Kuna wengi ambao wamekuja for counseling, nataka kuwashukuru. Hata ile feedback ambayo mnaleta kwamba mmepona, Mungu awabariki sana. Wale ambao mnaoteseka bado nafasi iko studio. Mimi niko nikufanyia counseling, piga simu uniambie uko wapi. Kama uko mbali tuongee kwa simu, kama uko karibu nitakubook ili tukae chini tuongee. Mungu awabariki sana.
Haya, tutumie maswali yako tafadhali. Usiwe na swali na ufe nalo, manake mambo ambayo tumezungumzia hapa kuna wengi sana, na naamini kila mtu, hata wewe pale nyumbani una swali ambalo unataka kutuuliza. Tafadhali tumia nambari ambayo unaiona pale pembeni mwa runinga yako, na pia kumbuka unaweza tupata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, na pia kwenye Twitter. Tutafute kwenye Facebook at Hope Channel Kenya, na pia ukitaka kuzungumza nasi pia kwenye Twitter ni at hope_Kenya. Tafadhali tutafute pale, tutumie swali lako, na vile mzee amesema, anza na neno H Express, inakuwa rahisi sisi kuweza kushughulikia maswali yako. Kumbuka hivi karibuni tutakujia moja kwa moja, tutakupa nafasi ili uweze kutupigia simu moja kwa moja, tuzungumze nawe, utuelezee maoni yako na maswali yako, na pia tutakupa nafasi kutuma yale maswali na tuyashughulikie moja kwa moja. Haya, itakuwa vyema tukimalizia hapa kwa leo, manake kapu letu halijaisha. Kuna vipindi vingine vingi ambavyo vinakujia punde tu kipindi hiki cha H Express kinapofika tamati. Tukutane wiki ijayo.